Nikwambie kitu, back in the days and years back, sawa, ulikuwa ukiingia let's say club, yani ngoma za kibongo unazihesabu, lakini unaweza yani ngoma za Nigeria au South Africa ni uncountable.
Yeah.
Sijui umeelewa. Zimepigwa hii, kapigwa Wizkid, kapigwa Davido, kapigwa sijui nani, kapigwa yani hivyo, lakini ngoma za kibongo unazihesabu. Ila sasa hivi it's different, tunaona matamasha makubwa yanafanyika,
At least unaona ya.
Yes, na DJs pia wanafanya
ukiingia unaona kabisa yani ngoma juu ya ngoma juu ya ngoma juu ya ngoma na ni local, umeelewa?
na ni local, na ni local. Yeah.
Na hii nafikiri ndo inasaidia mpaka Jaiva leo hii tunamzungumzia ame top chart ya nchi nyingine kabisa, number one.
Na Joh Makini alisema hiyo kwenye ICME na ngoma zinazopigwa ziwe local pia.
Yes.
So local music imekuwa ikichezwa sana.
Yeah.
Na hiyo sio tu kwenye club, hata kwenye radio stations pia.
Yeah.
Vituo mbalimbali sana, hata TV stations.
Kwa wenzetu huko Nigeria unaweza ukakaa usisikie ngoma ya bongo.
Unajua kwenye TV stations siku hizi Siku hizi kwenye TV stations hata msanii asipotoa official music video, akitoa tu ile dance challenge, TV zinaicheza hiyo kama ndio music video.
Yeah.
Imagine kwamba hata dance challenge inachukuliwa ni kama music video kwenye vituo vya TV.
Music video.
Kwa hiyo hapajawa na yale masharti kama zamani, lazima ulete official music video iwe well edited tuiangalie na nini. Kwa hiyo muziki wetu umekuwa ukipata nafasi kubwa sana. I think tuondoke na hiyo point kwamba tu support vitu
Ya
Vitu
vyetu
kwetu, yes.
vyetu
na wasanii wetu wakiwa na mafanikio kama haya, sisi ndo kutengeneza hii habari iwe kubwa.
kabisa,
Kabisa.
Kama hatuwezi kwenda kwenye page ya Jaiva, kama hatuwezi kurepost, kama hatuwezi kuscreenshot, tukashare, tukaweka comment, tukaizungumzia, kila siku naongelea habari tu za wenzetu, no way man, hatuwezi kukua.
au kuizungumzia, hatuwezi kukua.
Na ukiangalia pia sio hivyo tu, kwa mfano hata ukiangalia katika story ambayo imetokea ni msanii wenu, alafu nyewe wenyewe hamuongei, hata na wenyewe wanatucheka kule, wanaona kabisa wao wenyewe jambo lao wanashindwa kulibeba, alafu jambo la msanii wao, yani akifanya kitu msanii wao huku kwetu sisi ni story, kwa wanaona okay, wenyewe mnawasaidia kwenye promotion.
Yes, wanashindwa hata kulibeba. We imagine, eti imagine inatengenezwa kampeni ya kumpinga Diamond Platnumz lakini kumpa nguvu Davido. Wewe ushaikuona wapi? Na Watanzania.
It's crazy.
That is crazy.
The Switch.